Kama East Africa Community, si kama Tanzania peke yake ama si kama Kenya peke yake.
Women have been urged to join cooperative societies in order to liberate themselves from the clutches of poverty. Now, speaking at an event that brought together over 600 women from Mombasa County, the president's advisor on political matters, Karisa Nzai, noted that cooperative societies will enable the women to benefit from funds such as the Hustler Fund and Youth Empowerment Fund, instead of depending on unsustainable aid from politicians.
Tutawashika mkono katika hivi vikundi vya kina mama, tuhakikishe wanapata pesa za kujimudu katika maisha yao na vikundi vyao, mambo ya matangi ya maji, wale ambao wanataka kufanya nini. Lakini dada yangu Milly amekuwa akizungumza swala ambalo pia limenipendeza, kwa sababu wengi katika vikundi wanaofaidika ni watu watatu, lakini tumekuja na mfumo wa sacco ambayo itawasaidia wao wenyewe kuwa na pesa zao. If they can save only 20 bob kwa mwezi ni shilingi 600, na wako wamama 100, hiyo pesa itakuwa ni nyingi ambayo inaweza kuwasaidia.
Kiana na yeye kwa sababu wamama wengi wanalalamika kuhusu ya pesa. Hata wakipatiwa hiyo pesa 50,000 haiwatoshi kwa sababu kikundi wako 100 ama 50. Lakini Mheshimiwa Karisa Nzai tumeamua afungue sacco ya kina mama Jomvu constituency, ambayo hiyo sacco kila mama atapeana 20 bob per month ni 600, ambayo hiyo sacco mama atakopeshwa pesa na hiyo pesa yake na itasaidia mtu mwingine kuliko hizi za vikundi. Wanaofaidika wengi huwa ni chair lady, secretary na treasurer, wanawatumia hao wamama kubenefit wao.
Now, the Kenya Veterinary Association, KVA, has raised